Panapo majaliwa patazinduliwa kamati maalum ambayo itatuongoza kama taifa kuweza kulifikia hili kwa ubora wake. Na baada ya kuzinduliwa hiyo kamati itaanza kazi mahususi, na hapo mambo matatu makubwa yataangaziwa, na ambayo kimsingi haya ndio yataenda kutatua hili tatizo, na naweza kusema huu ndio mwarobaini wa hili tatizo kwa ujumla wake. Na jambo la kwanza ndio hilo ambalo litaanza la haraka sana, masuala ya kuhakikisha kwamba uelewa kwa wazazi, watoto wenyewe, walezi na kadhalika, wanafahamu juu ya hatari zilizopo kwenye mitandao na namna gani wanaweza kuwalinda watoto wao dhidi ya ukatili wa kimtandao. Swala la pili, kanuni, sheria, taratibu zetu za nchi zitaangaziwa ili component hii ambayo labda tulikuwa tumeisahau ama tulikuwa tujaiweka kwa kiwango kikubwa, basi iweze kuongezewa nguvu na matokeo yake nchi iwe na sheria, iwe na taratibu na sera madhubuti za mtoto zinazogusia swala hili. Lakini swala la tatu, teknolojia. Teknolojia itatusaidia sana kuhakikisha kwamba watoto hawakutani na maudhui yasiyotakikana, watoto hawaathiriki kirahisi na mambo ambayo kimsingi hatutaki waathirike nayo. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana. Ushauri wangu wa nini cha kufanya kwa mtoto, wazazi na walezi pamoja na serikali kwa ujumla. Tukianza na watoto, watoto lazima wafahamu kwamba unapotumia mtandao kuna kesho. Kwa hiyo tuitumie tukijua kwamba tuna future. Kesho yako, kitu unachokifanya leo mtandaoni, kesho kisije kikakuhunt, kikakuanza kukufanya ukakosa amani na unaweza ukakosa fursa mbalimbali. Lakini ujue kwamba unapaswa kuwa mwema unapotumia mitandao, kwa sababu usipokuwa mwema unapotumia mitandao ndio unakutana na unadhalilisha wenzako, unatukana wenzako. Kwa hiyo tuanze kuwajenga watoto katika umri mdogo kuwa na matumizi sahihi na salama ya mitandao ili kuwa tuepukane na kizazi cha kesho ambacho kitatusumbua kwenye mitandao, kwa sababu wengine walishakurupuka wapo kwenye mitandao, labda wanaweza wakaitumia vibaya kwa sasa, lakini tukiwajenga hawa wa chini, baadaye tutakuwa na kizazi kilicho bora wanachotumia mitandao kadri tunavyo ama jinsi tunavyotamani watumie. Na kwa upande wa wazazi na walezi, tunawashauri kwamba wawe karibu sana na watoto wao wanapotumia vifaa hivi vya kielektroniki. Usimwachie mtoto wako kifaa cha elektroniki ukiwa hujui chochote kinachoendelea wakati anakitumia. Ya mafataki, watu wale wanaoweza kuwarubuni kimtandao na kuhakikisha kwamba wanafanya mambo ambayo na akili zao ni ndogo, wanakuja wanafanya mambo ambayo hawakupaswa kuyafanya. Wanaweza vile vile kuna sasa hivi kuna hii inaitwa cyber romance, watu wanadanganywa, hasa hasa mabinti wadogo wanadanganywa, mtu yuko Ujerumani anamletea zawadi huku, alafu kumbe hakuna zawadi, na baadaye anatapeliwa na vitu kama hivyo. Kwa masuala ya utapeli mtandaoni, watu wengi wanakutana nayo haya sana, hususan wadogo ambao hawajaweza kupambanua mambo. Na kwa sababu hiyo basi, mataifa mengi yameshachukua hatua ya kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mtandaoni, na sisi Tanzania hatujakubali kubaki nyuma. Na kutokana na kwamba hatutaki kubaki nyuma, maana yake sasa mimi ni shukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwenye wizara hii ya maendeleo ya jamii wameamua kutilia mkazo swala la kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mtandaoni. Na kuliendea hilo vifaa, jaribu kuwa na macho ya hapa na pale sasa, na alafu unamuhusia kutumia vizuri, lakini asikae mbali na upeo wako wa macho sana anapotumia kifaa hicho cha elektroniki, kwa sababu kama ni shuleni anakuwa karibu na mwalimu, anaporudi nyumbani anategemea mzazi uwe karibu naye ili atumie, ukiwa unajua anafanya nini kwenye mtandao. Lakini kingine ni kwamba tuwashauri watoto wanapotumia hii mitandao, tuwape elimu ya hapa na pale kama mzazi na mlezi. Lakini lingine ni kwamba tuwe kuna kitu tunaita curfew. Curfew kwa Kiswahili wanasema kuna wakati fulani mtoto asitumie kifaa chake cha kielektroniki, kwamba labda wakati wa kula, sio mtoto anakula na huku anatumia simu. Wakati wa kulala unaweza kumwambia lisali moja kabla ya kulala usitumie simu ama kifaa cha kielektroniki, soma kitabu chako, nenda kalale. Vitu kama hivyo ukiwa unamjengea basi unamuondoa kwenye masuala ya addiction, kwa sababu kingine kinachowasumbua watoto sasa hivi ni addiction na social media. Unakuta hata asipokula akiwa na bando anaona yuko sawa, hata asipolala akiwa na browser anaona yuko sawa. Kwa hiyo hiyo ni lingine ambalo wazazi wanaweza kufanya. Kwa upande wa serikali, tayari hatua zilizochukuliwa ni nzuri, kwamba tunakuja na kama taifa kunakuja na mkakati mahususi wa Child Online Protection, kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mtandaoni, wenye hiyo mlioisikia leo ikizungumzwa na Mheshimiwa Waziri, holistic approach.
Ambayo mimi nimempongeza sana sana sana. Hiyo ndio njia ambayo itakuja kutatua tatizo hilo kwa ujumla wake.